So kulikuwepo na muungano ambao unaitwa katika uchaguzi wa mwaka 2022, right? Muungano ambao ulikuwa unaitwa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party, right? Huu muungano ulikuwa unaongozwa na party leader, right? Party leader alikuwa ni si mwingine bali ni aliyekuwa waziri mkuu na kiongozi wa chama cha ODM Raila Amolo Odinga, right? Naibu wake bila shaka kawa si mwingine bali ni Martha Karua, right? Kupitia chama chake wakati ile ilikuwa ni chama cha na Kenya, right? Na Kenya vile vile, right? Martha Karua huyo. Kisha kukawa na Secretary General mzee mzima Junet Mohamed. Mwenyekiti wa chama hicho alikuwa si mwingine bali ni rais, former president Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa unajua baada ya uchaguzi watu wamekuwa wakienda helter skelter, hujulikane huko pande gani, haijulikani kama Azimio iko, Azimio imekufa, imekuwa ni disaster. Sasa ni kama wameenda wakakaa wakasema lazima tuanze kujiandaa kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Je, tutaanzaje kujiandaa? Wacha tuanze kurekebisha hii Azimio, hii Azimio ambayo ilikuwa ni vehicle ambayo ilitupeleka katika uchaguzi wa mwaka 2022 ikatukosesha almost 200 votes. Tukijipanga nayo vizuri, tuipatie mwelekeo vizuri, badala ya kwanza kuunda another coalition sijui nini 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 nini, we can work with this, we can really work with this. Tunapaswa tu kufagia fagia nafasi ya party leader, kwa sababu aliondoka Raila Odinga. Imebidi jana walipoita na mkutano bila shaka, ambayo ni mkutano uliitwa na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Alichukua hatua za kurejesha udhibiti wake katika upinzani kwa kumteua Kalonzo Musyoka, kiongozi mpya wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Coalition, kujaza nafasi iliyokuwa ikishikiliwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Katika mabadiliko mengine, mbunge wa Suba Carol Omondi alipandishwa cheo kwa kuwa katibu mkuu wa muungano huo wa upinzani kuchukua nafasi iliyoshikiliwa na mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed. Junet alikuwa mshirika wa karibu wa Odinga na sasa anaegemea kinara wa sasa wa chama cha ODM Dr. Oburu Oginga. Mabadiliko hayo ya uongozi yanaashiria mwanzo wa kupanga upya mikakati ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Maamuzi hayo yaliidhinishwa wakati wa kikao cha pamoja cha baraza la Azimio la kamati kuu ya kitaifa kilichoongozwa na Uhuru Kenyatta ambaye ni mwenyekiti. Aliyekuwa karani wa jiji Nairobi Philip Kisia sasa aliteuliwa kwa mkurugenzi mtendaji wa muungano huo kuchukua wadhifa uliokuwa ukishikiliwa na aliyekuwa waziri Raphael Tuju, na hiyo kukamilisha uteuzi wa viongozi watatu ambao maafisa wa chama walisema tayari majina yao yamewasilishwa katika afisi ya msajili wa vyama vya kisiasa nchini bila shaka. So ni rasmi kwamba sasa Azimio la Umoja One Kenya linatengeneza nyumba yake. Kalonzo Musyoka bila shaka sasa anapewa nafasi ya kuwa party leader. Kumbuka Martha Karua chama chake kiliondoka. Azimio la Umoja kilijengwa na vyama 26. So far nafikiri vyama 6 vishaondoka. Around 20 parties bado vinashikilia pale katika muungano wa Azimio. Na hivyo bila shaka wameamua kumteua Kalonzo Musyoka kuongoza ule muungano bila shaka, msikilizaji wa Azimio. Je, kwa mtazamo wako bila shaka mabadiliko haya ambaye yamefanywa msikilizaji katika uongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya, je, yataimarisha chama ama yataimarisha muungano ama mabadiliko haya yako inconsequential? Bila shaka msikilizaji, una hisia gani kuhusiana na haya mabadiliko bila shaka msikilizaji ya mabadiliko haya ambayo tumeshuhudia Azimio ikifanya yale mabadiliko bila shaka? Maana Azimio imekuwa imetulia sana, imetulia sana. We almost forgot about Azimio la Umoja wa Kenya. Je, na sasa bila shaka baada ya kufanya haya mabadiliko wamesema sasa wamefungua milango kwa vyama vingine vyovyote vile ambavyo vitataka kujiunga na Azimio la Umoja wa Kenya kufanya hivyo kwa njia sawasawa, tena zaidi katika kupanga kuelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. Kumbuka chama cha ODM bado kingali kwa Azimio. Chama cha ODM kikijiondoa katika Azimio hii leo, Watapoteza nafasi ya kiongozi walio wengi katika bunge la kiongozi walio wachache katika bunge la Seneti na kiongozi walio wachache katika bunge la kitaifa. Right? Maanake ile nafasi wamepata by virtue kwamba wao ni members wa Azimio. Kumbuka kwa mfano katika Senate utakuta naibu kiongozi wale wachache ni Senator Enoch Wambua wa chama cha Wiper, right? Chama cha Wiper. Na wanashirikiana hivyo. Ndio maana unakuta kwamba bado huo muungano huko ili serve interest. Mtu mwingine akiondoka hapo inamaanisha kwamba kutakuwa na matatizo. Ndio maana ODM haijakuwa na haraka, haijiwezi taka kuondoka katika muungano wa Azimio. Huyu ambaye ni chama cha Wiper vile vile hakiwezi kuwa na haraka kuondoka katika muungano wa Azimio, manake huenda kikapoteza nafasi zao zile ambao wanashikilia katika bunge, katika mabunge yote mawili kwa njia ya sawasawa zaidi. Hisia zako ni zipi bila shaka kwa mabadiliko hayo? Je, yataimarisha muungano wa Azimio bila shaka ama ni mabadiliko ambayo haina msingi wowote bila shaka na haiwezi kuimarisha kivyovyote vile muungano ule wa Azimio? Utakuwa unanijuza bila shaka kwa muda usio mrefu, but in the meantime niruke nikujuze mambo mengine. Huyu ambaye bila shaka msikilizaji ni CEO wa IEBC, aliyekuwa CEO ama afisa mtendaji wa tume huru ya uchaguzi mpaka nchini IEBC, Marjan Hussein Marjan ameujiuzulu wadhifa wake. Katika taarifa iliyotolewa hapo jana, mwenyekiti wa IEBC Erastus Ethekon anasema kujiuzulu kwa Marjan kunafuatia makubaliano ya pande zote kusitisha huduma zake. Ethekon alisisitiza kuwa hatua hiyo inakisi dhamira ya tume ya mpito ya uongozi bila vikwazo, kuhakikisha mwelekezo wa kutimiza majukumu yake kikatiba, ikiwa ni pamoja na kufanya uchaguzi na kusimamia uwekaji mipaka. Kumbuka mwenyekiti pia alishukuru kwa michango mikubwa Marjan tangu kuteuliwa kwake Machi mwaka 2022, akibainisha uongozi wake katika kipindi ambacho tume hiyo ilifanya kazi bila makamishna walioundwa kikamilifu hadi mwezi Julai mwaka 2025. Na sasa kujiuzulu kwa Marjan, kumbuka kunafuatia, na ni juzi tu nilikueleza, nafikiri sijamaliza kama wiki tatu, ambapo hawa viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka, Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, George Natembeya, Fred Okengo Matiang'i, tuliona bila shaka wakitoa press conference wakisema jamani, sisi mtu tunataka aondolewe katika hiyo commission hii uchaguzi ili iwe free and fair, uchaguzi huu usiwe na tatizo, tunataka CEO Marjan Hussein Marjan aondolewe. Kumbuka time yake ya kutoka katika nafasi hiyo ilikuwa expire 2027 mwezi Machi next year, ndio term yake katika afisi ilikuwa ina expire. Lakini viongozi wa upinzani walisema sisi hapana taka Marjan. Marjan yeye mpaka leo hajawahi tufungulia server. Marjan alikuwa anajua ile maneno ilifanyika 2022 katika uchaguzi. Hatuna imani na Marjan Hussein Marjan kuwa CEO wa IEBC. Tunataka aondolewe ama tuanze maandamano. Sasa siku chache alafu pia nafikiri last week or last week but one tuliona pia viongozi hawa wa upinzani wakipatana na tume huru ya uchaguzi na mipaka kudiscuss masuala kadha wa kadhaa, hususan preparedness ya uchaguzi wa mwaka wa 2027. Kumbuka kiongozi wa Wiper Stephen Kalonzo Musyoka alimshtumu Marjan kwa kurejesha upya ile kandarasi ya Smartmatic. Unakumbuka ile kampuni ile ya Smartmatic ile ilikuwa ilileta KIEMS kit, makaratasi ili print, ilikuwa na shida sana na kulikuwa na changamoto nyingi zaidi. Viongozi wa upinzani wakasema tunamtaka Marjan nje. Marjan bila shaka ameondolewa. Hisia zako ni zipi? Bila shaka unaunga mkono kuondolewa kwa na kujiuzulu. Wengine wanasema ameondolewa, wengine wanasema amejiuzulu, na kuna wanasema kwamba wamekubaliana kujiondoa. Na tumeona ma CEOs wa IEBC hivyo ndivyo wanaondokanga. Ezra Chiloba tuliona hivyo hivyo, uchaguzi ukafanyika, hamna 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 hamna, nje akaondoka Ezra Chiloba. Kabla ya Ezra Chiloba alikuwego mzee mzima Oswago, right? Oswago naye hamna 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 hamna, hakumaliza tamu yake, nje.
Masuala ya IEBC. Sasa ni Marjan Hussein Marjan yupo nje ya afisi ile bila shaka msikilizaji. Kuna watu wamezungumzia wakasema hii ni PR tu. Hii kuondolewa kwa huyu ambaye ni Marjan Hussein Marjan, kesho kesho kutwa utasikia amepatiwa kazi katika afisi za serikali. Na hii huenda ni njama ya serikali kuonyesha tu kwamba wanajaribu kucomply, lakini yule ambaye mwingine ataandikwa bado kufanya ile ile kazi ya serikali. Sijui, ni mtazamo tu. Wengine wanasema kuondolewa kwake hakuna hakuonyeshi kwamba kivyovyote vile uchaguzi utakuwa huenda utakuwa huru na haki. Sijui kwa mtazamo wako bila shaka. Je, unaona kuondolewa kwa Marjan Hussein Marjan inatoa nafasi kwa kufanyika uchaguzi huru na wa haki? Bila shaka msikilizaji, una imani na Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC, vile vile kuteua afisa mwingine ambaye bila shaka ataweza kutekeleza lile jukumu bila mwingiliano wote wa kisiasa. Utakuwa unanifahamisha kwa njia ya sawasawa tena zaidi hisia zako, right? Tutoke hapo tuende katika chama cha ODM bila shaka msikilizaji, manake Secretary General wa chama cha ODM Edwin Sifuna, mimi ndiyo Sifuna, amezungumza jana akihojiwa na runinga moja nchini bila shaka kuhusiana masuala kadha wa kadhaa. Na moja ya kitu ambacho alizungumza jana wakati wa hayo mahojiano, aliyaweka paruanja, akasema jamani, mimi ndiyo katibu mkuu wa chama cha ODM, lakini niwaambieni, mumeona ile kamambo ambayo inafanyika siku hizi, mumeona hii mambo ya siasa inafanywa, mumeona ile siasa ya chama, mikutano ya chama inapangwa, inaitwa Linda Ground. Anasema hiyo mambo mimi hapana tambua, mimi sijui. Pesa ambayo inatumika kufanya hiyo mikutano haitoki katika mikoba ya ODM. Swali ni je, nani amekuwa akitoa hela? Nani amekuwa akitoa pesa kufund chama cha ODM kufanya mikutano yake? Sifuna anasema pesa ya mwisho yeye kutoa ilikuwa ni wakati walikuwa wanapanga mkutano ya celebrations za ODM wa 20. Hiyo anasema nayo alitoa. Lakini hii nyingine ya Linda Ground, kila weekend unaona mikutano ya ODM kila mahali inafurika, sijui ODM delegates. Wanasema hiyo haitoki kwa chama. Sasa swali ni je, hii hela inatoka wapi? Are you thinking what I am thinking, you guy, my guy? Sijui bila shaka. Alizungumza masuala mengine, akaendelea kusimama na amekosoa sana ule upande wa Oburu Oginga. Manake juzi tumeona ODM wameanza kusema sisi kama chama hatutaki nafasi ya president, sisi kama chama hatutaki nafasi ya deputy president, sisi tunataka 50-50. Mambo ya waziri hapo ndio sisi tunataka tupangwe. Sasa Edwin anaikosoa chama cha ODM akisema jamani, chama cha ODM hakuna siku kinaendanga kwa kuanza mazungumzo ya kusema sisi hatutaki ile. Sasa kama mtaki uongozi, anasema nyinyi mko wapi chama cha ODM? Zaidi ya yote aliweka paruanja bila shaka, akasema yale maswala 10 ambayo Raila Odinga alikubaliana na Rais William Ruto hayajatekelezwa. Mambo yote bila shaka, the 10 point agenda ambayo bila shaka msikilizaji ilikuwa inapaswa kutekelezwa wakati walipoingia huu mkataba kati ya kiongozi wa ODM Raila Odinga na Rais William Ruto ambaye ni kiongozi vile vile wa chama cha UDA. Ameweka paruanja akasema jamani, huu mkataba huu ambao una expire tarehe ngapi? Tarehe 7 mwezi wa Machi. Wanasema mwezi wa Machi tarehe 7 mkataba ule utakuwa una expire. Anasema ile kamati the Agnes Zani led committee ile ambayo iliteuliwa bila shaka kukama up na solution ya 20 point agenda, bila shaka msikilizaji, haijatekeleza lolote tangia waingie katika ile afisi bila shaka. Na hiyo anasema ni sababu mojawapo ambayo bila shaka haungi mkono mambo ya broad based, haungi mkono Rais William Ruto. Yeye ameweka paruanja, yuko one term. Yeye yuko one term. Meshtumu bila shaka uongozi wa sasa kwa kumtenga katika kutekeleza majukumu mengine ya chama. Amesema kwamba yeye yuko katika chama pale, lakini kuna kazi ambazo zinafanyika, mikutano haalikwi, mikutano haambiwi bila shaka na masuala kama yale katika chama. Lakini amesema kwamba hatoki chama cha ODM. Amesema atakuwepo katika chama cha ODM na ikifika katika uchaguzi wa mwaka 2027 jina la Rais William Ruto likiwa katika ballot paper, hilo ni jina la kwanza ambayo atakuwa tayari kutompigia kura. Amesema kwamba yeye atafanya maamuzi, lakini kitu anajua katika akili yake ni kwamba Rais William Ruto atakuwa one term na hatakuwa katika wakati ya kumpigia upatu na kumpigia debe Rais William Ruto kuchukua uongozi bila shaka msikilizaji, kwa awamu hii ya pili. Sijui hisia zako ni zipi kuhusiana na masuala hayo ya SG wa chama cha ODM. Bila shaka mambo ambayo amezungumza, bila shaka kwa kina amezungumza mambo mengi zaidi, akikosoa ile hatua ya kumweka Oburu Oginga kama acting party leader na kumconfirm haraka haraka. Anasema yeye alikwenda Mumbai, hakuwa katika hicho kikao, angeadvise kwa nini chama cha ODM kiwe na deputy party leaders ambao hawezi kuact kama party leader. Anasema kwamba wangekubaliana hawa watatu, right, badala ya kuteua mtu wangekubaliana, maanake chama katiba inasema jamani, kama party leader hayuko kwa interim basis, right, deputies, one of the deputies, ama wangekubaliana labda wa rotate one month deputy huyu, next month the other month huyu mwingine anakuwa party leader ama acting party leader, kisha waite NDC. Na anasema jamani, hii NDC ndio ilikuwa inapaswa kuratify na kuteua, right, mgombeaji wa kiti ama party leader wa chama cha ODM. Zaidi ya yote alisema katiba ya ODM haisemi kwamba Oburu Oginga ndio the sole presidential candidate chama cha ODM inapaswa kuproduce. Anasema sijui, mimi sijui kwa Oburu Odinga anasoma katiba gani, lakini katiba ya chama inasema mtu ambaye anataka kuwania kiti ya urais inafikanga chama cha ODM inasema haya, unataka leta makaratasi. The last time wanasema kwamba Raila Odinga alipeleka makaratasi yake, Ali Hassan Joho alipeleka, na Wycliffe Ambetsa Oparanya alipeleka makaratasi yake kuwania kiti ya urais, na baadaye Raila Odinga akachaguliwa kuongoza na kuwania kiti cha urais. Anasema huo ndio mchakato pia unapaswa kufanywa katika chama cha ODM kumteua presidential candidate. Hisia zako ni zipi? Bila shaka msikilizaji, nitakuruhusu kwa muda usio mrefu nikujuze mawili matatu vile vile ambayo yanaendelea kujiri. David Kenani Maraga sasa amesema niko tayari sasa kuungana na upinzani. Nipo tayari sasa kuungana na upinzani ili kumuondoa Rais William Ruto mamlakani. Kumbuka hapo awali Maraga alisema mimi sitaungana na mtu yoyote, mimi nitasimama, Gen Z wananiambia nisimame, nitasimama hadi mwisho, nipigiwe kura. Lakini sasa amebadilisha tune yake. Kizungumza alikuwa Mombasa, amesema uamuzi wake kushirikiana na upinzani unatokana na dhamira yake kukabiliana na changamoto zinazoikumba nchi, akitaja ufisadi na utamaduni wa kutojali sheria kwa miongoni mwa matatizo makubwa. Hisia zako ni zipi kuhusiana na Maraga kuamua sasa kujiunga na upinzani rasmi, kushirikiana nao ili kuteua candidate wa uchaguzi wa urais mwaka 2027? Zaidi ya yote tuende katika upande wa UDA ambapo zaidi ya waniaji 9,000 wamealikwa kujisajili katika kufika Jumapili kuhudhuria mkutano wa Rais William Ruto Jumatano hii katika Ikulu. Ni leo. UDA imeanzisha vuguvugu la waniaji na wale ambao wanapanga kutumia tiketi ya chama hicho katika uchaguzi wa mwaka 2027. Walialikwa by the way State House kwenda kuonana mgombeaji yote kuanzia MCA mpaka president. Kama unataka president ulikuwa unaenda pale katika portal, unalipa fee pale, alafu moja kwa moja unapata nafasi. Sasa nasikia wamepatikana almost 9000 na leo hii, lakini pia chama kimeclarify ikasema si wote bwana, mumekuwa wengi sana, tutaita wote, tutachagua. Hata kama umelipa wewe kama hujapata official invite usikuje, wewe kaa nyumbani, haujaitwa. Na wamesema kwamba hawataita kila mtu kufika katika ule mkutano. Bila shaka msikilizaji, ni mambo ambayo yanaendelea kujiri. Hisia zako ni zipi? Utakuwa unanifahamisha kwa njia ya sawasawa tena zaidi. Kwingineko ni kwamba serikali imefeli kutimiza makataa yake ya Januari kuhusu kusambaza vitabu vya ziada katika shule kote nchini, ikimudu tu kusambaza sehemu ya vifaa vinavyohitajika kufikia sasa. Waziri wa Elimu Julius Ogamba Alisema kwamba kiwango cha usambazaji vitabu kimefikia asilimia 60 kufikia Jumapili, Februari mosi. So waziri alikiri kuwa wanafunzi zaidi ya 450,000 wangali hawajapata vitabu ambavyo ni nyenzo muhimu kwa masomo yao. Awali aliashiria kwamba masomo yanaendelea kote nchini huku wizara ikifanya hima kutimiza makataa ya Januari 31 ya kusambaza shule kikamilifu vifaa vyote vinavyohitajika. Serikali ilisema kwamba jamani, sisi tutasambaza vitabu na kila chochote ambacho kitahitajika kabla ya tarehe 31 Januari. Lakini tunavyozungumza almost, waziri anasema 450,000 wanafunzi hawajaweza kupata vitabu. Bila shaka msikilizaji, ni jambo ambalo linazua tumbo joto bila shaka, na maswali hapa kuhusiana na hali itakavyokuwa. Bila shaka ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kujiri, na kesho tutakuwa na moja wa masuala haya, sekta ya elimu. Tuje tuangazie hii elimu, maanake hii elimu imekuwa na mambo mengi bana, haieleweki hii sekta ya elimu, tutaendaje hii kila kuchao. Sijui kama una imani na Waziri Julius Magamba kuendelea, Julius Ogamba kuendelea kutekeleza wajibu wake kama waziri. Je, hisia zako ni zipi kuhusiana na idara ya elimu? Na kesho nitakuwa na mtu hapa ambaye tutajadiliana zaidi kuhusiana na masuala ya elimu kwa njia sawa zaidi. Ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kujiri msikilizaji. Nataka nikupatie nafasi uje uzungumze nami, unieleze kauli yako ni ipi. Bila shaka msikilizaji, kuzungumza nami nambari ipo wazi. Simu na WhatsApp ni 0113770266. Bila shaka msikilizaji, nambari ya simu na WhatsApp ni 0113770266. Kauli yako ni ipi kuhusiana na masuala ambayo nimeangazia? SMS namba ni 0113719439, 0113719439. Hisia zako ni zipi kuhusiana na masuala haya ambayo nimeangazia? Sifa hello.
Yes sir.
Yes sir.
Voi kwema?
Kwema kabisa Makumbi, karibu sana.
Safi kabisa. Nimeshukuru Magoni Plaza, timu iko chonjo.
Kabisa.
Tunashukuru Mungu kwa hilo, hata hapa tuko shwari kabisa.
Ndio.
Ni kupaa juu juu na amani ya Bwana ndio inatawala.
Asante. Hisia zako ni zipi Makumbi?
Asante sana, tunapata loud and clear sasa. Mimi kwa upande wa Maraga, kama ameamua kuungana na wenzake hakuna shida. Unajua hata kwa Bible yenyewe, kwa Biblia imeandikwa ya kwamba mnapotaka kumvizia mtu lazima muwe na nguvu kabisa, msiwe wadhaifu, na mkishikana mnamshika kabisa, mnamfunga kama mnamweka chini na mnamshinda. Kwa hivyo hiyo timu yote ya upinzani naomba wakae chini kwa hekima na kwa ujasiri na ushujaa, na wamwombe Mungu sana, wachague, wasimamishe kiongozi mmoja tu, pasisimamishe wengi ambao wenye ushindani, wasimamishwe mmoja tu apambane na huyo bwana asubuhi na mapema. Yeah. Basi ubariki sana bro.
Asante.
Alafu
Makumbi. Hujamalizia bana. Unaweza kurudi tena. Unaweza kurudi tena kupitia hiyo hiyo nambari ya mawasiliano utoe kauli yako. Manake naona simu imekufanya ile kamambo bana. Manake alikuwa sema alafu manake nilikuwa nataka kusikia hisia zake ni zipi, hususan kuchaguliwa vile vile kwa Kalonzo kuwa kiongozi sasa kinara wa chama cha Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Zaidi ya yote vile vile hisia zake kuhusiana na huyu Marjan Hussein Marjan kujiuzulu. Secretary General amezungumza wa ODM kuhusiana na masuala ya ODM, Maraga na masuala kama hayo. Hisia zako vile vile tunazielekeza. Vile vile tumeangazia masuala ya serikali ilisema by 31st January kila kitu ambacho kinahitajika katika shule kitakuwa kimefika. As we speak 450,000 wanafunzi hawajapata vitabu. Sifa hilo.
nilikuwa nataka kusema pia kwa upande wa bwana Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, huyo bwana naona atapambana. Unajua huyo ni kigogo wa siasa, hapo naona atafiti vizuri.
Kwa hivyo sio na wasiwasi, ni kujipa moyo, asiogope huyo mwanamume.
Ataimarisha? Je, unahisi kuteuliwa kwake kutaimarisha Azimio?
Mwanamume ni kusimama kabisa kidete. Aombe ujasiri kutoka kwa Mungu. Alafu na huyo bwana umesema no IEBC. Wacha ajiuzulu tu. Wajua tu sisi katika mioyo yetu tunaomba uchaguzi uwe huru na wa haki na wa amani. Lakini huenda ikawa Mungu ana sababu yake. Unajua hata wewe kama vile uko hapo Sifa FM ni mtangazaji. Ukiamua sasa kujiuzulu ama utolewe, unajua huenda ikawa Mungu amekuepusha na janga fulani ama jambo fulani ambalo lingekuja kubwa.
Ndio.
Naye Mungu anasema wacha nimuondoe mwanangu Albert akae kando, aishi maisha yake ya amani.
Okay.
Yeah, barikiwa sana bro.
Asante, asante sana Makumbi kutoka maeneo ya Chicago City. Hisia zake na mtazamo wake huo ambao anaelekeza. Hii masaa.
My brother.
Yes my brother.
Vizuri, acha niseme hivi eh.
Yes.
Nianza kwa kusema siasa si hasa.
Siasa si hasa.
Kwa hivyo utaona mambo mengi.
Okay.
Hii Azimio ilikuwa na kina nani wakati ule?
Ati?
Ilikuwa na kina nani wakati ule?
Of course kina Raila, kina Junet walikuwepo, kina Raphael Tuju.
Hiyo kundi yote ilikuwa. Na ilikuwa inaonekana kwamba Azimio ilikuwa na nguvu sana.
Kweli.
Mpaka the sitting ambaye alikuwa the sitting president mwenyewe alikuwa hapo ndani.
Alikuwa chairman in fact.
Lakini on the way wakadisorganize mpaka wakasambaratika. Tulisikia Sifuna mwenyewe kuna wakati mmoja alisema kwamba Azimio imekufa. Mama huyu mwenye ambaye alikuwa deputy wa Raila mwenyewe alijiondoa
Kweli na chama chake.
na chama chake. Sasa sawa, vile wanavyojifanya kujiweka tu, kujaribu kujikusanya ili waangalie kana kwamba wataweza, maana bado hawajafikia kiwango ambayo tunasema wataweza, bado kuna muda wa kujipanga.
Okay.
Na pia huyu jamaa kupatiwa pia kuwa kiongozi wa Azimio haijampatia garanti kwamba yeye ndiye atachaguliwa kuwa kama presidential candidate.
Okay.
Yaani kulingana na vile hali hivyo, bado hajapatiwa idhini kwamba yeye ndiye atasimama.
Ndio.
Hiyo hii Azimio ama upinzani kwa ujumla wana kibarua kigumu ndani yao.
Ndio.
Wao wenyewe wajiokote, wajikusanye, wa mikutano mingi, waweke nia yao iwe moja, kama kweli na nia labda ya ku unseat president.
Ndio.
Sababu huyu jamaa ikiwa alijipanga akiwa upinzani wakati ile, bado akachapa watu.
Ndio.
Sasa akiwa ndani ya serikali, jamani, hapo si unaonekana kama kuna kibarua kigumu. Hawa jamaa wako na kazi kubwa ya kufanya.
Okay.
Lakini kama kweli watakuwa na nia njema, au pia Maraga na ameingia kwa kibarua, acha waje wote na wengine na wengine.
Ndio.
Lakini kweli ni kwamba wana kazi kubwa pale mbele. Sio na Sifuna. Sifuna aliongea mambo mengi, maana hata mimi nilikuwa namfuatilia ile wakati Uhuru alipochaguliwa, alisema hakuhusishwa kwa lolote, nikuja tu kusikia baadaye kwamba Oburu amechaguliwa.
Ndio. Ndio.
Mimi nikawa swali ni je, anapinga kwa sababu hakuhusishwa ama iko vipi?
Ndio.
Ungepata muda kumuuliza swali, mtume ilikuwa nimuulize swali hilo. Anapinga Oburu kwa sababu hakuhusishwa ama kweli ako genuine na mambo na hii constitution yake chama chao? Hii nikijaribu kuangalia bwana kwa upande wangu, bwana ni mchanga, ni msomi, anajijenga kisiasa.
Ndio. Ndio.
Sasa vile alivyo anaongea pale, maana alikuwa anaulizwa maswali to back, alikuwa anajaribu kujidefense.
Ndio.
Lakini kweli ni kwamba huyu jamaa ni kujijenga, anajijenga kisiasa.
Ndio.
It's good to go kwa yeye mwenyewe, yeye anavyosema.
Ndio.
Kwa upande pia hii ufadhili wa nini, nijijazie mwenyewe.
Ujijazie mwenyewe.
Ama yeye mwenyewe anasema yeye hajafadhili cha hiyo mikutano, serikali ni inafadhili.
Ndio.
Nasema ni wapi?
Okay.
Alafu pia kwa serikali, mambo yetu inaendelea pia wanajipanga.
Yes. Mambo
Ruto anajua kwamba kuna upinzani ambao tunasikia tu anasema kwamba jamani wadhaifu, lakini kweli ni kwamba hata Ruto mwenyewe anajua kwamba kuna upinzani.
Ndio.
Anajipanga kujipanga. Si aliyejiuzulu eh?
Ndio.
Ni siasa imepangwa.
Asante.
Asante.
Asante. Ima sana anasema hii ni siasa Promax. Siasa imepangwa hii. Ikapangika. Anasema kwamba hii mikutano huenda inafadhiliwa basi na serikali. Manake tutakumbuka rais akisema jamani hatakubali aone chama ya ODM ikianguka. Sasa sijui amesema. Haya. Sawa bwana. Sawa bwana. Anasemaje hapa? Anasema watu wana dance Donjo Maberi vipi Alberto? Hiyo ni drama ama ni utendakazi? Bashir anauliza. Hawa ni aji wa UDA, wacha waende wapewe posho, lakini 2027 hiyo idadi itakuwa imepungua, wengine wataenda home. Maraga wacha wajiunge na upinzani. Bwana amepigwa na baridi sana akiwa pesa. Kwanza yeye alianza kujichomea mapema juu anataka mchango candidate mzima. Kalonzo ako sawa, hata hiyo nafasi amepewa ni sawa juu ako na ujasiri wa muda, na juzi alienda kwa Trump, labda amepewa baraka kule, kuna uwezekano atasimama urais. Alafu huyo Hussein Marjan anafaa kutoka hapo, inaonekana yeye ndio Venezuela ako hapo. Anajua kuunganisha waya hapo. Oburu hana ushawishi kama baba, kwanza hajui kuongea, wachie vijana, amechoka. Hiyo story ya Junet na Wanga sioni. Sema namna hiyo bila shaka. Hiyo story ya Junet na Wanga sioni. Haya, Sifa, hello. Sifa, hello. Hello Sifa. Naondoka, lakini nambari yangu ya mawasiliano inasalia kuwa hiyo hiyo. Unaweza kurudi tena kunifahamisha kauli yako ni ipi, hisia zako ni zipi kuhusiana na Kalonzo Stephen Musyoka kuteuliwa kuwa party leader sasa ama kiongozi wa muungano wa Azimio One Kenya Alliance. Hisia zako ni zipi kuhusiana na matamshi ambayo yametolewa na Edwin Sifuna kuhusiana na chama cha ODM, kuhusiana na msimamo wake vile vile. Zaidi ya yote, wanafunzi bado, serikali katika wizara ya elimu inaendelea kuchechemea, inashindwa kutekeleza shughuli zao. Wanafunzi walisemekana watapata vitabu kufikia Januari tarehe 31 na vifaa vingine, lakini tunavyozungumza wanafunzi wa shule almost 450,000 hawajaweza kupata vitabu. Hussein Marjan Hussein, CEO wa IEBC, amejiuzulu bila shaka. Hisia zako ni zipi kuhusiana na hiyo? Sifa, hello.
Hello.
Yes.
Yaani mchungaji.
Karibu sana.
Kutoka Njoro.
Yes.
Ya kwa vita. Ya, ile kitu mimi nazungumza hawa Azimio
Ndio.
wanashindwa kujipanga, wanatafuta vitu ambavyo havitawezekana. Kumweka Kalonzo pale si eti wakaenda kipigania eti ndo amchague kila kitu na atapata.
Ndio.
Unajua kuna mambo mengi Wakenya sasa hivi wanajiuliza. Uhuru, mimi sitaki kuongea kwa ubaya kwa mtu, lakini wangekuwa wanajipanga wenyewe. Uhuru angestahili akae kando.
Ndio.
Lakini ile kitu mimi nakwambia leo, mtu atakayewaharibia ni Uhuru.
Ndio.
Ni Uhuru. Maana ni kitu gani ambacho Uhuru alifanyia wananchi?
Ndio.
Ama alizidi kuwakandamiza? Sahihi, wacha wafanye hivyo, siasa itageuka, watasema hawa ni kwa sababu itakuja kiukabila. Yeah, 2020 si ni mwaka ujao? Itakuja kiukabila. Kwa sababu ukiangalia Gachagua ni kitu gani? Gachagua niko kule, Uhuru ako kule.
Ndio.
So ni kitu gani? Alafu kuna kitu hata kwanza nimekumbuka nikakumbuka. Kuna kitu ambacho mchezo unachezeka hapo pasipo kujua. Uhuru kuna watu wake wako kwa serikali.
Hajawatoa.
Mhm.
Wakina kuna mawaziri wake wako pale.
Ndio.
Sasa unaona ule mchezo unachezwa kwa Kalonzo pasipo kujua.
Ndio. Ndio.
Kalonzo ajiuze mwenyewe, asitegemee kuuzwa.
Ndio.
Ajitafute mwenyewe, maana kuna mchezo unachezwa. Haya, ajiulize Uhuru, kuna mawaziri wake karibu ya watatu sijui ni wanne wako kwa Ruto. Wanafanya kazi.
Ndio.
Alafu nasema mnaweka kiama kingine. Isitoshe hiyo tu ni kujipanga, wameshindwa kujipanga. Second, kuna mambo Sifuna anaongea. Unajua sengine tuwe na hekima. Mtu kiongozi wako akishatangulia pale mbele, sio hali ya kumkashifu. Mnakaa ya kupanga. Wangepanga. Sasa yani wanajivua, yani unajua ni sasa ile mtu kujivua, kwa sababu unajua Oburu ni yeye anajiita ni ODM.
Ndio. Mhm.
Oburu ni ODM.
Ndio.
Sasa ile ni kuvuana nguo na vuana nguo. Manyonge yenu ama matatizo yenu msionyeshe watu. Ya, wangekaa waelewane, kuvutana. Humtaki Ruto, sio kujitangaza kwa kuheshimu mtu kama hutamtaki Ruto. Heshimu yule ambaye ako pale mbele. Mkae mkiongea mkielewana.
Ndio.
Lakini ukivuta hivi, huyu avute hivi, mwisho wa siku si ndio mtaumia? Haya, nikimalizia na hii.
Ndio.
Election ya 2022.
Ndio.
Hii Azimio. Hii Azimio. So walijipanga.
Mhm. Ndio.
Walikuwa na kila kitu.
Mhm.
So walikuwa na kila kitu.
Ndio.
Si Ruto alipita.
Aha.
Na hii sahihi 2027, si Ruto ako yeye akona kila kitu.
Okay.
Ni kitu gani watajipanga? Ni kitu gani Kalonzo atajipanga sahihi? Haikupangwa 2022.
Ndio.
Na kama 22 walipanga zaidi na wakashindwa, atapanga nini ya kushinda zaidi ile 2022?
Ndio.
Jibu ni hakuna.
Okay.
Maana waliopanga kipindi kile mtu hayuko pale, ni mmoja peke yake, ni Raila Odinga.
Okay.
Lakini wote wa
Wako.
Uhuru alikuwa.
Right.
Unaona?
Uh-huh.
Kalonzo alikuwa. Huyu wa DAP Wamalwa alikuwa.
Okay.
Atakaye kuja kuongezeka hapo ni huyu deputy Gachagua na huyu Maranga. Sasa hawa watachangia nini? Kwa hivyo hakuna kitu anafanya hapo. Kwa hiyo wangoje tu wajipange.
Asante sana Kalasinga. Asante sana. Asante sana. Muda wetu umetupa kisogo, tutakwenda katika chumba chetu cha habari. Asante tena zaidi, lakini unaweza kurudi baada ya taarifa zetu za habari. Ukiwa kuna kitu ambacho umebakisha vile vile unarudi, alafu mambo yanakuwa mazuri tena zaidi. Usiende, usicheze mbali, kipindi kizima ni cha Sifa Asubuhi, ni cha Sifa Asubuhi, ni cha Sifa Asubuhi, ni cha Sifa.